Complain nini?
Unajua mambo ya mama jinsi yalivyo. Leo atakwambia hili, kesho atakwambia lile. Lakini nimemwambia bora aje tu.
Yeah, aje kupumzika kama amechoka. Yeah.
Atakuja. Now I have to go to work.
Moyoni hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia.
Sasa kama umekosa hisia, kwa nini usikae nyumbani?
Lakini baby,
Kazi haifanyiki. Naona huwezi kufanya kazi, rudi nyumbani. It's off.
Tuko zetu town tunafanya tuma. Tuko zetu town tunafanya tuma.
Nini Hafi? Una matatizo gani?
You will see. We shall see. Good night.
Imekuwa leo bahati kubwa. Acha mwanangu, mimi nitapika. Nitapika mimi leo. Unaona? Nakueleza mimi sijui kupika, unamwona mkeo chakula changu baada ya kutia matonge moja mbili anakwenda kucheua.
Angela, please don't be like that. And that's why you're in this house, nobody else. Huh? Try to understand, baby. Mama anaweza kaondoka muda wowote akarudi kijijini na akatuacha sisi tukaendelea kuishi, mke wangu.
Just the way unaofanya kazi na wanawake ndivyo ambavyo mimi nafanya kazi na wanawake.
I know what's going on. Sidhani kama nitakuwa wazi kumwomba msamaha mke wangu kwa lile ambalo limetokea mbele za watu wote, alafu bado nikaendelea kuwa vile.
Hii kazi inahitajika ndani ya muda fulani na mkakubali. Mimi mmeniletea proposal ya budget, nimegharamikia kila kitu. Hebu ona kazi hadi sasa hivi kimya, hakuna kinachoendelea. Kila siku ni maneno maneno, mara kesho kesho kutwa, muda unazidi kwenda afi.
Your part, my part.
Live your life.
Hey, what?
Maliza kidogo, maliza. Haya, tayari, tayari, tayari.
Siwezi kukuamini tena katika maisha yangu. Haiwezi tena ikatokea Angela akakuamini kama alivyokuwa anakuamini mwanzo. Never ever again.
Hapana, usifanye hivyo mke wangu.
I'm telling you.
Mambo vipi? Za masiku.
Safi kabisa. Nzuri kabisa.
Jamani, huko wengine tunaendeleaje? Dada. Mambo yanaendaje?
Safi.
Karibuni sana kwenye kipindi cha Ulimwengu wa Filamu.
Asante sana.
Asante sana.
Watu wengine wote wageni wageni. Mwenyeji nafikiri hii mara yako ya pili kama si au ya tatu sijui ya naona sasa hata kile kona huku uelekezi unakuja mwenyewe studio.
Hii mara kama ya tatu. Yeah. Nikiingia nakuja direct, najua njia iko wapi.
Ya. Watu wanajua na wanakuona Rose Ndauka, lakini tunataka tujue unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhan Monana.
Mhm.
Ni manager Rose Ndauka.
Okay.
Yeah, lakini pia ni manager wa kampuni ambayo iko chini ya Rose Ndauka.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ya, kuna filamu ya Angela nimeona cover imetembea sana kwenye WhatsApp, ma Instagram, nimeona sehemu mbalimbali, hata nilipopita kule mitaa ya Steps pia nikaona sio vibaya niwaite, ingawa nimeichungulia kidogo filamu. Nafikiri nimeionja haijatoka. Nimeona ni filamu fulani hivi iko tofauti sana na filamu zingine.
Yes, ndio.
Ya, hii filamu ya Angela ni filamu ya namna gani?
Tukiongelea filamu ya Angela inaongelea maisha ya msanii ambaye yeye ni actress lakini mume wake ni producer, yani ana produce music.
Mhm. Okay. Mm.
Alafu wanakutana na mama, yani wanaishi na mama ndani ya familia yao.
Mm. Mhm. Mm.
Mama haelewi maisha ya kisanii. Unajua maisha ya kisanii kidogo ni tofauti na maisha ya watu wengine wa kawaida.
Mm.
Wasanii hawana muda maalum ya kufanya kazi, labda saa 2 waingie kazini, saa 11 watoke kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo yale maisha mle ndani, kwa sababu ni tofauti na maisha ya watu wengine, kwa yule mama kidogo yanamchanganya, Kwa hiyo yanaenda kuzua tatizo kubwa, na tatizo linakuwa tatizo, linakuwa hivyo yani.
Angela mule amecheza ni nani? Ni wewe au?
Yeah.
Umecheza kama wewe. Lakini kuna kitu kimoja mi waga naangaliaga ile cover. Yaani nilivyoiona nikasema, ah, kitoka hiyo very romantic na ule jamaa. Wewe ni nani yule?
Sina mshikaji hapa.
Ah, bwana mambo vipi mzee?
Eh, bana poa sana.
Karibu sana.
Asante.
Ulikuwa unaonekana una of course sijui, lakini ile cover ilivyo umeitendea haki? Mlipiga tofauti au mlipiga pamoja kwanza?
Ah, tulipiga picha pamoja.
Tulipiga.
Mlipiga picha pamoja.
Yeah.
Mmeteki ngapi mpaka mkaipata ile mtu akiwaangalia anaona da hapa kweli huyu hawa wana something.
Ah, pale pale haikuchukua muda sana. Nadhani kama picha mbili hivi au tatu tu.
Picha mbili au tatu.
Eh, lakini ikapatikana ile pale ambayo ni nzuri.
Tabasamu lile limepatikana linalotosha.
Yeah, haina shida.
Anyway, wewe mule ndani umecheza kama nani?
Mimi mule ndani nimecheza kama main.
No, okay.
Yeah, mimi ndo yule producer ambaye Rose amemsema ambaye ni mume wake. Yeah.
Ah, sio kukosa. Dada mule ndani umecheza kama nani?
Mimi nimecheza supporting character.
Supporting character.
Nimecheza kama mke wa Hafidhi Mkongo ambaye ndo alikuwa ndio director wa wasanii mle ndani ya movie. Kwa sababu ni movie ndani ya movie.
Aha.
Yeah.
Movie ndani ya
Ndani ya movie, yeah.
Ndani ya movie.
sio mchezo. Mule wewe sini gani ambayo ukisema si nini, da nikisikiliza hii au nikiiona mwenyewe nasema hapa nimetendea haki.
Okay. Okay. Scene ambayo naipenda sana ni scene moja ambayo tumekaa na wanakikundi wote, wasanii wote. Na mimi si ndo mke wa director. Kwa hiyo sasa tukawa tuna arrange, tunamsubiria director aje tupandie cast, twende tukafanye movie. Sasa director hajatokea, alafu mimi si ndo mke wa director nipo. Kwa hiyo mimi nikawa na control wale wengine.
Wajomba wale.
Naambiaje? Sasa asipotokea director, mimi ndo mke wa director. Kwa hiyo cast napanga mimi mwenyewe.
Mimi.
Sasa si wakaanza kunizogoa. Ah, haimaanishi kama kuwa mke wa director wewe ndo director bwana.
Sawa sawa. Kiongozi hapa unaonekana uko rasmi kabisa, tofauti na watu wengine walivyokuja, tai vizuri na nini, bila shaka utakuwa ni mtu fulani.
Naam. Mimi niko rasmi.
Hebu tuambie wewe ni nani?
Mimi ni manager Rose Ndauka, by name naenda kwa Ramadhan Mwanana.
Okay.
Ya, lakini katika Angela nimekuwa kama production manager, lakini pia nimecheza ndani ya movie.
Umecheza kama nani?
Nimecheza kama Rama, lakini mule Rama wa mule ndani ni msanii mkubwa.
Okay.
Ya, kwa hiyo katika wale wasanii wakubwa ambao wamo ndani ya movie yupo Angela, yupo na Rama. Kwa hao ndo wasanii ambao wanapewa priority kwenye kazi nyingi, wanapewa casts nyingi, wanapewa kazi nyingi kwa sababu wao ndo wasanii wakubwa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndani ya movie kunakuwa kuna conflicts nyingi sana. Umeona? Kwa sababu hawa wanaonekana wana nafasi fulani ndani ya movie, lakini kutumia nafasi zao pia wanataka waanzishe mahusiano mengine.
Ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani humo humo.